What a beautiful day leo hii ikiwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, inakuwa ni tarehe ya aina yake kwa wapenzi wa filamu nchini Tanzania. Hii ni baada ya mchekeshaji lakini pia akiwa mshindi wa Big Brother Africa Idris Sultan kuwekwa rasmi kwamba yeye anakuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania au Mtanzania wa kwanza kuonekana kwenye platform ya Netflix. Kama ulikuwa unawaza kwamba Mtanzania wa kwanza atakuwa nani kuonekana kwenye Netflix, basi Idris Sultan ndiye anakuwa Mtanzania wa kwanza. Hii ni baada ya kuonekana kwenye filamu inayofahamika kwa jina la Slay ambayo inatarajiwa kuachiwa tarehe 26 mwaka huu 2021. Of course Idris Sultan ndiye ambaye amelicover, nasema hivyo, ametokea kwenye cover ya filamu hiyo ambayo imeongozwa na director Aze Uga ambaye ni raia wa Nigeria na Afrika Kusini. Jamaa ana uraia mbili, huyu ni Nigeria lakini pia akiwa ni Mwafrika Kusini. Mastaa mbalimbali wataonekana katika filamu hiyo kama Ramsey Nouah, lakini pia Dawn Thandeka na Ele Mbali ndio ambao wataipamba filamu hiyo. Hao ni baadhi tu ya mastaa ambao wataonekana katika filamu hiyo. By the way, ukipita Netflix huko utakutana na hili tangazo cover ya Idris, lakini pia ikiwa inaonesha filamu yenye ambayo yenyewe ni coming soon, inaitwa Slay, ikiwa na lisali moja na dakika 32. Yeah. Tunangoja kusubiri ni nini haswa ambacho kipo kwenye Slay. Idris amecheza kama nani? Story inahusu nini? Idris ataua kwa kiasi gani? Ndicho ambacho tunasubiri kwa sasa. Tunasema kwamba Tanzania sasa ndani ya Netflix. Wakenya walitutesa baada ya filamu yao kuonekana Netflix. Sasa hivi na sisi Mtanzania anaonekana Netflix. Tunasubiri tu kuona filamu gani ya kwanza ya Kitanzania itaonekana Netflix. Hicho ndio kitu ambacho tunakaa kukisubiri. Kwa upande wa Mtanzania kuonekana Netflix, Idris Sultan anakuwa Mtanzania wa kwanza kuonekana kwenye platformu hiyo ambayo ina wafuatiliaji zaidi ya milioni 200 kwenye ulimwenguni kote, au sio? Hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza stories zote za burudani. Cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia Instagram unaweza kutucheki kama Rick Media TZ, Facebook like page yetu pale tunapatikana kama Rick Media, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.